Somo letu linasema wokovu ni ujana, uzee ni matumizi.
Ndiyo.
Amina, amina.
Amina.
Wokovu maana yake kukombolewa. Wokovu maana yake kurejeshewa.
Ndiyo.
Unapotaka kukomboa lazima ufanye wokovu.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Unapotaka kukomboa jambo lako lazima pafanyike wokovu.
Ndiyo.
Maana yake pasipo wokovu kufanyika, maisha yako yatakuwa mateka. Amina, amina.
Amina.
Unajua watu wanachanganyikiwa unapowaambia uokolewe au njoo uokoke. Anajua yeye mwenyewe ndiye anayeokoka. Amina, amina.
Amina.
Hapana, wewe unakombolewa na mali zako zinakombolewa. Maana yake kama huna wokovu katika ujana, uzee wako utakuwa wa taabu.
Kweli.
Amina, amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Nasema na Watanzania hapa, nasema na Watanzania hapa,
Ndiyo. Ndiyo.
muongeze tena Yesu makofi. Tusome kitabu cha Mwanzo 14 mstari wa 14. Kitabu cha Mwanzo 14 mstari wa 14.
Kitabu cha Mwanzo 14 mstari wa 14, nasoma kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi. Abrahamu aliposikia ya kwamba nduguye ametekwa mateka, akawapa silaha vijana wake waliozaliwa katika nyumba yake, watu 318, akawafuata mpaka Dani.
Amina, amina.
Amina.
Abrahamu aliposikia ndugu yake amefanyaje?
Ametekwa.
Ametekwa, akawapa vijana silaha. Hebu sema akawapa vijana silaha.
Akawapa vijana silaha.
Maana yake kijana ndiyo wokovu, kijana ndiyo nguvu ya Mungu, ujana ndiyo maisha ya binadamu.
Ndiyo. Ndiyo. Amina. Ndiyo. Ndiyo.
Muongeze tena Yesu makofi. Kama ujana wako umetekwa, kama ujana wako umeshikwa, na wewe mwenyewe mali zako zinakuwa zimeshikwa na mazingira yako yanakuwa yameshikwa.
Ndiyo. Ndiyo.
Amina, amina.
Amina.
Unanielewa Kiswahili?
Ndiyo.
Manake mazingira yako yanakuwa yameshikwa na wewe unakuwa umefanyaje? Umeshikwa.
Umeshikwa.
Mali zako zinakuwa zimeshikwa, akili zako zimeshikwa, ufahamu wako umeshikwa. Amina, amina.
Amina.
Tazama, Abrahamu wakati anaona ndugu yake ametekwa, anawatafuta vijana akawape silaha waende kushinda. Kwa nini hawapi wazee na walikuwepo? Anasema akawapa vijana waliokuwa wamezaliwa katika mji ule. Pongeze tena Yesu makofi. Hebu tusomee haraka tusikie.
Abrahamu aliposikia kwamba nduguye ametekwa mateka, akawapa silaha vijana wake waliozaliwa katika nyumba yake, watu 318, akawafuata mpaka Dani.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo. Amina,
Amina.
amina, amina.
Amina.
Abrahamu alipowapa vijana wale silaha, alitaka kwenda kumkomboa nduguye. Kumkomboa nani?
Nduguye.
Maana yake ujana ndiyo nguvu ambayo Mungu anaitegemea. Amina, amina.
Amina.
Wokovu ni ujana, lakini uzee ni matumizi.
Ndiyo.
Uzee ni habari njema.
Amina.
Unapoingia uzee, kazi yako ni habari njema.
Ndiyo.
Maandiko yanasema tutamwendea mtu mwenye mvi, naye tutapata ushauri kwake. Maana yake mtu mzee ana habari njema za kumwongoza kijana.
Ndiyo.
Lakini mzee kama hana wokovu, hana cha kutumia wewe kukuongoza kijana. Amina, amina.
Amina.
Atakueleza nini kama yeye maisha yake yote ni kunywa, yote ni uharibifu? Atakueleza kitu gani kijana? Muongeze tena Yesu makofi. Amina, amina.
Amina.
Hebu mwambie mwenzako wokovu ni ujana, afu uzee ni matumizi.
Wokovu ni ujana, alafu uzee ni matumizi.
Ndiyo, muongeze tena Yesu makofi. Tusome kitabu cha Mwanzo 14 mstari wa 24.
Kitabu cha Mwanzo 14 mstari wa 24, nasoma kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi.
Amina.
Isipokuwa hivyo walivyokula vijana na sehemu za watu waliokwenda nami, yaani Aneri na Eshkoli na Mamre, na watwae wao sehemu zao.
Muongeze tena Yesu makofi. Kijana, ujana ndiyo nguvu ya maisha.
Ndiyo.
Mtu yoyote anapokuteka kwenye ujana, amekusababisha maisha yako ya mbele yaharibike.
Kweli.
Hakuna yoyote anayepelekwa shule akiwa na miaka 18. Kila anayepelekwa shule anapelekwa akiwa mtoto, ajawa na majukumu mengine ili apate elimu, hapo elimu ijewe msaada kwenye utu uzima. Sijui unanielewa?
Ndiyo.
Mtoto anapelekwa shule ili asome, awe na elimu, ili akiwa na elimu katika utu uzima, wakati anaanza kujitegemea, ile elimu iwe msaada kwake.
Ndiyo.
Mwanafunzi anapokwenda shule anajifunza vitu vingi, anajifunza ya nyumbani, anajifunza ya shuleni.
Ndiyo.
Ya nyumbani anamsaidia atakapoanza kujitegemea, ya shuleni anamsaidia atakapoanza kujitegemea. Umenielewa?
Amina.
Ndio maana walianzisha shule kukusanya makabila mbalimbali ili kila mmoja azoee kuishi kwanza na makabila, alafu mwisho wa siku azoee kukaa na makabila, mwisho wa siku azoee mazingira ya kabila hili na mazingira ya kabila hili, ili mwisho wa siku tena ajifunze.
Ndiyo. Ndiyo.
Amina, amina.
Amina.
Kilichompeleka wapi? Shule.
Shule.
Muongeze tena Yesu makofi. Muongeze tena Yesu makofi. Ndio maana rais wetu Samia Suluhu Hassan amesema wanafunzi msiwapeleke tuition, kwa sababu wajifunze mambo ya nyumbani.
Ndiyo.
Amina, amina.
Amina.
Wajifunze kuchanja kuni, wajifunze kufua nguo, wajifunze kufua viatu, wajifunze kazi za mama, wajifunze kufagia, wajifunze ufundi.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Amina, amina.
Amina.
Katika kazi zile wanazozifanya zinawasaidia. Amina, amina.
Amina.
Zinawawezesha kuwa na upeo, ili ya kwamba anaposonga mbele akapata elimu, asije akategemea kuajiriwa. Maana ajira anayotegemea nayo hiyo ajira, amina, amina, imetengenezwa na wenye nini?
Amina.
Elimu.
Ndiyo.
Sijui unanielewa?
Ndiyo.
Hiyo ajira anayotegemea kupata imetengenezwa na wenye nini?
Elimu.
Elimu. Maana yake anapotoka mtoto anauelewa, ana uwezo. Amina, amina.
Amina.
Anajua mama akiandaa shamba, anajua baba akichanja kuni, anajua baba analanda mbao. Amina, amina. Mwisho wa siku akimaliza shule, upeo wake ni mkubwa, ategemei kupewa ajira, bali anategemea kuanza ajira.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi.
Maana yake mtu anayemaliza shule, hawa amemaliza chuo, hawa ameanza amemaliza chuo, amemaliza la saba, amemaliza sekondari, yule ni kijana. Amina, amina.
Amina.
Yule anaenda kuandaa ajira ya kuajiri wengine. Muongeze tena Yesu makofi. Chapa makofi kwa Yesu. Amina, amina.
Amina.
Ujana wako ni muhimu kurudishwa, kufichuliwa, kurudishwa na maisha yani mwako uonekane.
Ndio. Ndio. Amina. Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Unajua ninaposema ujana, mzee wa Kristo anasema mimi si kijana. Anasema mimi sio kijana. Manake amejiweka kwenye grupu la watu ambao wazee wasioweza kutembea wala kufanya kazi yoyote. Hiyo ni kosa.
Ndio.
Unakuwa umepoteza mfumo wa ujana.
Kweli.
Ujana unaisha katika miaka 80. Amina, amina.
Amina.
Unapofika miaka 80 ndipo ujana umeisha.
Ndio.
Muongeze tena Yesu makofi. Sasa wewe una 45 unasema mimi mzee. 45. Muongeze tena Yesu makofi. Wokovu ni nini?
Ni ujana.
Muongeze tena Yesu makofi. Tusome kitabu cha Methali tusikie. Methali 20 mstari wa 29. Methali 20 mstari wa 29.
Kitabu cha Mithali 20 mstari wa 29, nasoma kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi. Fadhili na uaminifu humhifadhi mfalme, na kiti chake cha enzi.
Methali 20 mstari wa 29.
Nasoma kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi.
Amina.
Fahari ya vijana ni nguvu zao.
Nini?
Ni nguvu zao.
Fahari ya nani?
Ya vijana.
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 Fahari ya kijana ni nguvu zake.
Ndio.
Ufahari wa kijana ni nguvu zake.
Ndio.
Nguvu zako za ujana ndio zinazopigana kwenye utu uzima ukae mazingira mazuri.
Ndio. Kweli.
Kwenye uzao ukae katika mazingira mazuri.
Amina.
Wakati unapoamua kumtumikia Yesu ukiwa kijana, tumia zile nguvu za ujana kuipeleka Injili.
Ndio. Amina.
Hubiria watu, shuhudia watu, unatengeneza mlango wa utu uzima.
Ndio. Ndio. Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Chapa makofi kwa Yesu. Soma tusikie anasemaje.
Fahari ya vijana ni nguvu zao, na uzuri wa wazee ni kichwa chenye mvi. Amina.
Nini?
Kichwa chenye mvi.
Hebu rudia tena.
Fahari ya vijana.
Umesoma Methali ngapi? Rudia tena.
Kitabu cha Mithali 20 mstari wa 29, nasoma kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi.
Amina.
Fahari ya vijana ni nguvu zao, na uzuri wa wazee ni kichwa chenye mvi.
Fahari ya vijana ni nguvu zao, ni uzuri wa wazee ni kichwa chenye nini?
Mvi.
Na uzuri wa kijana ni nguvu zake,
Ndio.
ni uelewa wake.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Na uzuri wa mzee ni mvi za kichwa chake. Ukikutana mzee mwenye mvi alafu ana akili za kipuuzi, ujue hata ujana wake hakuutambua.
Ndio.
Nakwambia ukweli.
Ndio.
Ukikutana mzee mwenye mvi alafu akili zake za kipuuzi, ujue hata ujana wake hakutambua.
Kweli.
Ujana wake ulikuwa unahangaishwa toka akiwa kijana, yeye ni wa kuhangaishwa.
Kabisa.
Muongeze tena Yesu makofi. Hata nguvu za ujana wake hazikufanya kazi, hata nguvu za ujana wake hazikuonekana.
Ndio. Ndio.
Muongeze tena Yesu makofi. Anasema uzuri wa mzee ni mvi kichwani mwake. Lakini hivi leo kuna wazee akiwa na mvi kichwani anatafuta piko ili aondoe hizo mvi, kwa sababu anatamani kurudi ujana, afanye ya ujana inashindikana.
Ndio.
Maana vijana wakimuona wanategemea ushauri mzuri, wanategemea maneno mazuri.
Kweli.
Mwisho wa siku anakutana na upuuzi uliojaa ndani yake, kwa sababu ujana wake hakuutumia, hakuna alichotengeneza katika ujana. Ndio maana nakwambia wokovu ni ujana, uzee ni matumizi.
Kweli.
Amina, amina.
Amina.
Unakuta mzee anahangaika, anatafuta rangi apake hizo mvi zisionekane, kwa sababu anaogopa vijana wakimuona na mvi wanategemea maneno ya mwongozo, na maneno ya mwongozo hana. Alafu mwisho wa siku wanamdharau. Muongeze tena Yesu makofi. Muongeze tena Yesu makofi. Amina, amina.
Amina.
Fahari ya kijana ni nguvu zake. Unapokuwa kijana usilale.
Ndio.
Eti kijana unalala mchana, unalala mchana umechoka. Tumia nguvu zako, huo ni muda unaisha. Huo ni muda wa kupambana unaisha.
Ndio.
Huo ni muda wa kupanga mazingira unaisha. Huo ni muda wa kukaa karibu na watu wazima wenye hekima wakuelekeze. Huo ni muda wa kukaa na watu wenye ufahamu, walioonja dunia, wanaoijua dunia ina shida gani, ili wakufundishe. Sio muda wa kulala nyumbani. Amina, amina.
Amina.
Unatandika unalala kabisa mchana kijana, unalalia ujana. Mwisho wa siku ukiisha, unatafuta kuyafanya ya ujana inashindikana. Maana nyakati ulizonazo sio za ujana. Amina, amina.
Amina.
Nyakati ulizonazo sio za nini?
Za ujana.
Za ujana. Zimeisha nyakati. Hata niwe sina kazi, kichwa changu lazima kifocus mbele. Hata kama sina cha kufanya wakati ule, lazima nikae mahali kutafakari. Kichwa changu kifocus yajayo, kifocus ya kufanya, kwa sababu nahitaji kutumia ujana.
Ndio.
Fahari ya kijana ni nguvu zake. Fahari ya kijana ni nguvu zake.
Ndio.
Lakini uzuri wa mzee ni mvi. Muongeze tena Yesu makofi. Hata ukikutana mzee barabarani, huwezi kumwambia mzee, naomba unipe 1000 hapo na kuletea dakika hii. Anakwambia kijana, kama wewe hauna 1000, mimi nimepata wapi mzee? Yaani wewe kijana umekosa, mimi nimepata wapi mzee? Kwa sababu anajua nguvu zako ziko sahihi, anajua nguvu zako zinafanya kazi.
Ndio.
Muongeze tena Yesu makofi. Muongeze tena Yesu makofi. Chapa makofi kwa Yesu Kristo. Tuone wimbo ulio bora anasemaje? Wimbo ulio bora anasema katika wimbo ule ulio bora 2 mstari wa 3. Wimbo ulio bora.
Kitabu cha Wimbo Ulio Bora 2 mstari wa 3 nasoma kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi. Kama mpera kati ya miti ya msituni,
Kama mpera katikati ya mti msituni,
kadhalika mpendwa wangu kati ya vijana.
ndiyo, kadhalika mpendo wangu katika vijana.
Naliketi kivulini mwake kwa furaha, na matunda yake nalionja kuwa matamu. Amina.
Chapa makofi kwa Yesu. Mpera hata ukiota kwenye msitu, wanaojua utamu wa mapera utafata.
Ndiyo,
Mimi haijalishi nimezaliwa kwenye nyumba maskini, nikitambua ujana wangu ni kitu gani, lazima niutendee kazi, na nitatoka kwenye msitu ule nilikozaliwa, nitatoka kwenye uzee, kwenye umaskini nilikozaliwa.
ndiyo, amina, ndiyo,
Muongeze tena Yesu makofi. Lakini kama utambui kutumia ujana, unapoteza muda wakati wa ujana, ndugu yangu, unakuja kujikuta siku ya siku unataka uwe mpera katikati ya msitu, wanakwambia kaamie kwanza pembeni. Mipera inapandwa watu wangapi hapa dunia?
wengi, ndiyo,
Hivi unanielewa? Yaani hapa imo ukitafuta watu kusema ambaye hana mpera kwenye nyumba, kwenye kiwanja chake na mkata kichwa, wataisha. Wataisha.
ndiyo,
Anasema ni kama mpera katikati ya miti, nami nikaketi kivulini kwake. Maana mpera una kimvuli, na matunda yake akala, akastarehe chini ya kimvuli cha ule mpera. Hebu muongeze tena Yesu. Hivi kijana, unapopoteza wakati wa ujana, unategemea utakao wazaa watatulia katika kimvuli kipi? Kipi watakachokaa?
hakuna.
Hawataketi kwenye kimvuli. Maana yake kama hawataketi kwenye kimvuli, na wewe mwenyewe uzeeni hautaketi kwenye kimvuli, kwa sababu uliowazaa kama hawana pa kuketi kwenye kimvuli, maana yake na wewe mwenyewe watakusumbua, hautakaa ndani. Ndio maana unakuta mzee ameshikilia kikombe cha uji na vijana na maandazi mkononi barabarani. Mzee kabisa mwenye mvi ameketi pale ubarazani.